Wanaosema maji na matikiti ya wanakula ile weupe, unahisi ni anasaidia au ni wanatudanganya tu wanazengo?
Kiukweli sijawahi kufanya research juu ya hiyo, lakini inawezekana maji yanasaidia.
Okay, niambie umekuwa balozi leo wa utalii karibu kusini. Binafsi umeipokeaje hili swala?
Nimeipokea vizuri kwa sababu ni kitu cha kutangaza nchi yetu, na mimi ni mzalendo, napenda kutangaza vitu vya ndani ya nchi. Kwa hiyo ni kitu kizuri na ni nafasi nzuri kwangu ya mimi kuweza sasa kuchukua hilo jukumu na kuweza kuwahamasisha Watanzania waweze kujua utalii kusini kuna nini, upande wa kusini basi kuna vitu gani. Kama mlivyoweza kusikia kuna bustani ya Mungu, kuna raha, yani kuna vitu vingi yani.
Okay.
Yeah.
Lakini RoseNdauka umekuwa huonekani sana kwenye labda vikao vya wasanii wengine wakiweka, kama juzi kati tulikuwa na issue ya utalii pale Elizabeth Makune haukutokea, kwenye issue kama za Swahili Felix pia haukutokea, unakuwa kama unajificha ficha hivi, shida ni nini?
Hapana, unakuta labda ratiba zinaingiliana. Kwa mfano hiyo issue ambayo umesema juzi ya utalii, mimi nilikuwa kwa Mheshimiwa DC Jokate Mwegelo Kisarawe. Kwa hiyo unakuta labda kuna tukio hili alafu labda wewe kwenye ratiba zako tayari ulikuwa umeshapanga kitu kingine, kwa hiyo unapishana na vitu vingine. Lakini kuhusu Swahili Flix tayari nilishaenda na nimefanya pia vitu vingi. Nadhani ni schedule tu za kwangu na watu wengine zinavyokuwa.
Okay, tumalizane na issue ya sijui Swahili na issue za utalii. Tutoke huku tuje kwenye lifestyle ya RoseNdauka mwenyewe sasa. Kuna siku uliposti picha kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram umesema niko na kibente, niko na kibeni what? Caption na nukuu ambayo ulisema hivyo. Kwenye comment za chini nilishuka watu wengi wakakaa wanasema ni kibenteni, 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 sasa hivi unamiliki kibenteni. Hii issue ikoje?
Unajua Instagram watu wanapenda, kuna baadhi ya vitu wanapenda. Kwa hiyo niliandika vile kwa sababu nilijua tu kwamba watatiririka wanaopenda. Lakini sio kweli, ni mdogo wangu, ni yeah, nadhani naweza nikaelezea hivyo.
Mdogo wako unaweza kumuita kibenteni kweli jamani?
Kwa nini? Kwa sababu mimi sijaita kibenteni. Nimeandika niko na kibeni what?
That's mean kibenteni.
No. Watu wamejieleza. Umeona, lakini mimi sikuwa nimeweka wazi kwamba ni nani. But nilijua kabisa nikiweka vile akili za Watanzania watasema nini.
Yeah. Akitokea kibenteni anataka kuruka na wewe, si uko fresh?
Kiukweli hapana.
Kwa nini?
Yaani sijaona sababu ya mimi kuwa na kibenteni. Yeah.
Kwa maana hiyo nataka umwambieje Riyama Ally ambaye watu wengi wanamsema na date na mtu ambaye amemzidi age, kibenteni Rema Steel?
Sijui kama hiyo inaitwa kibenteni, lakini kiukweli mimi siwezi kucomment kwenye mahusiano ya watu. Yeah, kama wameelewana, kama wanapatana, Nadhani life goes on.
Labda unataka mwanaume wa aina gani kwanza?
Mimi napenda mwanaume mchapakazi, anayejali familia, mwanaume yani a man enough. Yeah.
Sio analala tu kitandani.
Analala kitandani wakati mimi asubuhi naamka. Huyo simtaki.
Sijui mara goli moja.
Do, hayo ni makubaliano sasa, hayo mambo ya faragha.
Mapenzi yashaikuumiza kwenye maisha yako na ilikuwaje?
Ya, mapenzi yameshawahi kuniumiza. Nilichukua kama funzo. Yeah.
Na ile posti yako uliyoweka Instagram kwa bwana mapenzi yamekuumiza sana, nataka kujua, wanazengo wanataka kujua uliumizaje, ulisalitiwa, ulipigwa au ilikuwaje?
Yaani kawaida, yani hivyo vitu sipendi kuviongelea especially kwenye jamii.
Watu wanamjua mtoto wako ila hawamjui babao. Babao nani?
Sio mbaya, mimi nikimjua mtoto wangu na baba yake inatosha.
Watu wanasema pia labda baba yake hatoi malezi mazuri kwa mtoto, kama amemtenga amekuachia yeye peke yake, ndio maana hutaki kuwaonyesha kwa watu.
Au ni watu sasa. Hizo ni opinion za watu, siwezi kuziongelea.
Mbali na kipaji ulichonacho cha tasnia filamu, tumekuzoea huko, tumekuona zaidi huko, kitu gani kingine ambacho unacho unaweza ku prove kwa watu, unaweza kukifanya?
Mimi ni creative. Very creative, yes. Kwa hiyo naweza nika create kitu na hicho kitu kikaenda kwenye, kikawa sio tena kama, kikaenda kuwa sasa kwenye action. Na naweza nika create any idea. Ile idea ikifanyiwa kazi basi inaweza ikaleta matunda.
Ndauka, cha mwisho kumalizia kwa mashabiki zako wanaokutazama na wanaokusikiliza sasa hivi.
Mashabiki zangu ni kwamba nawapenda sana, lakini vile vile nimekaa kimya muda mrefu. Huu ni wakati sahihi. Kama wewe hujanifollow, basi follow kwenye account yangu ya Rose Ndauka na uweze kwenda kuona movie gani inakuja, maajabu gani basi nimeyafanya.
Na ulivyosema kuhusu kufollow kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram inamaanisha kabisa sasa hivi maisha yenu wasanii mnategemea zaidi mtandao wa Instagram. Is true?
Aya, ukitoa tu yani watu wengi ukiangalia page yangu ina followers 3,600,000. Yes. Kwa hiyo milioni 3 na point 6 ina maana watu wengi sana wamenifollow, yani watu wengi sana wananiangalia. Kwa hiyo ni sehemu ambayo naiheshimu, ni sehemu ambayo mimi naichukulia platform ya kutoa habari zinazonihusu mimi. Kwa hiyo naweza nikasema yes, tunazitegemea au tunategemea sehemu kama hizo. Lakini vile vile tunategemea, yani inategemea wewe umejipanga vipi kwenye maisha yako.